Stage kubwa zaidi, wajifunze zaidi, ikiwezekana waende kwa watu ambao wana mafanikio zaidi, wakajishushe, waombe kusaidiwa training. Ana kitu Rifat, labda ana kitu director pro, creator pro, ana kitu sije Henskana, ana kitu Kane, ana kitu nani, mfate, tafuta mahusiano yake, shuka chini, braza, mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama una chochote cha kumpatia 200 300 ya maji unamuomba, unampatia. Rifat is here more, almost one week, nobody. Tuna madirector hawajakuja hata kusema bana huyu jamaa hivi na hivi, wanaleta umwinyi. Speaking of umwinyi, this is not time for umwinyi. Watabakia kuwa madirector wadogo wachanga, watatufanyia video zao kama za kwenye simu, hatutozipenda. Game ya kusini tutaishusha. Kwanza huwezi kuamini kama tungekuwa tunatengeneza ile dimension ya kupanda hivi, industry ya media za audio radio zimekuwa sana kusini kuliko watu wa video. Sawa. Speaking of Safari Radio, I was there, sijui Songea, sijui wapi, nasikia inasikika vizuri. Nimesikiliza juzi matangazo yanayorushwa kuhusiana na habari tofauti tofauti kujikinga sijui na corona, watu wanaongea vizuri, mapresenter wako vizuri, frequency. I say we go harder. Ila watu wa video they are fake and hawa wasanii ambao wanafanya video, sisemi kwamba lazima tukafanye na wao, hawa madirector wetu hao, kama labda nakupa bajeti fulani unaona inafaa tufanye nao, lakini madirector pia acheni umwinyi. Kwanza mna ugomvi nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mtu fulani ana kifaa akiombwa anakiazimwa na mtu mwingine anakaza. Oh, this is kwa hiyo tubadilike, tufanye video kali. Mimi video za simu ukinitumia kwenye simu yangu hata status utaona. I don't do that shit. Gitaa mimi namsupport, anafanya video kali. Wapo watu wanafanya video kali na wasupport wanatokea kusini, akina Maarifa NIC wanapambana, unajua. Kina Trev Code tutamzungumzia, ni kijana ambaye ana mapambano sana. Kwa hiyo tufanye video kali, tukishindwa, tukitaka tufanye video za simu basi tufanye video za simu tupeke kwenye mababa yetu haya zikapigwa, lakini tusiwe na ndoto za Trace sijui wapi wapi, we can't reach there.
Okay.
Yeah.
So tumebonga sana vitu vingi mzee wangu, yani vingi yeah. Tupe kitu cha mwisho. Mimi nimeona baadhi ya vitu ambavyo vinavyoendelea huko kwenye swimming pool huko mzee wangu. Hebu tuachie ile ni nini ambacho kipo. Tupitishie hapo kidogo angalau tuone, yeah.
Okay, nilikuwa na project ya kushuti video zangu tatu pamoja na ya nne ya Kado Bliss. Ndio maana nilimwalika director hapa kutoka Dar, Rifat, aje kushuti video nyumbani. Napenda sana nyumbani kwetu Mtwara, napapenda sana. Kwa hiyo project ambayo inaendelea hapo, tulikuwa tunashoot video. Tulikuwa Old Boma, tulienda Yachi, tulienda Mkanaledi na Mungu ametujalia tumemaliza video zetu salama kushuti kama kushuti. Kwa hiyo kazi iliyobakia ni kwa director kwenda kuedit na kufanya final. Then Mungu akijalia tuzitoe. Kwa hiyo project hii ambayo ilikuwa inaendelea au inaendelea sasa hivi ambayo leo tumeimaliza ilikuwa ni kushoot video za tatu ambazo zitatoka hivi karibuni. Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wakisikilizia, au sio?
Yeah, watu wasikilizie video kali, watu wasikilizie video kali. Alafu I want them to prove kwamba Mtwara tuna location, sema kuna watu hawajui kuzitumia location, kwa sababu video zote utazoziona sasa hivi tatu ambazo nitatoa zimeshutiwa Mtwara hapa Mikindani na Mkanaledi tu, alafu utaona maajabu.
Basi sawa mwanangu, maliza nao, cheki na kamera pale, zungumza kitu chochote kile ambacho ungependa. Si mbaya pia the way ambavyo unaweza kucontact na wasanii kutoka kusini. It's your time, brother.
Tukianza kwa ambapo nipo kusini, huko Mtwara. Mi sidhani kama kuna tatizo lolote msanii kunifata mimi kuniambia kwamba ana kiwango fulani cha kufanya kazi, sawa. Alafu pia mi nashukuru sana nimepokelewa vizuri, wasanii wamekuja, tumepata support ya baadhi ya wasanii, sio wote, maana mimi siwafahamu wote. Kwa hiyo tulifanya kazi zetu vizuri na location tunashukuru kama wapi Old Boma, wapi wapi Yachi. Location ni kali, kwa hiyo nashangaa pia ninapoambiwa video hazitoki kali, ni kamera mimi nimekuja nimetumia huku huku, sio kwamba nimekuja na vifaa vyangu, mimi vifaa vyangu sijabeba. Kamera ya huku huku. Sikutaka kusema kwamba mimi nitatoka na kifaa changu watu waseme kwamba Rifa anategemea kifaa chake. Nimekuja nimechukua tu kamera na nini. Kwa hiyo tusubiri kazi ikishatoka, alafu tutaangalia mapungufu ambayo hamna binadamu aliyokamilika, ila mapungufu ambayo tusiweke ndio mapungufu yetu ya kila siku. Kwa hiyo utaangalia comment zinatoka wapi, mjomba hapo umekosea, mimi nitaona hapa siku nyingine siparudi. Pili, ambao tunafanya kazi ya director. Sisi madirector bwana, tuache mambo mengi ya kujifanya sisi ndo madirector tu, sio kama binadamu. Yaani director mtu anajiona yeye kama malaika vile. Hapana, sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Tuwasaidie wasanii.
Kwa sababu mimi pia kwa kufanya video, mimi mpaka Maza alikuwa ananilaumu, bwana wewe mbona unafanya hivi? Lakini najua kinanipa nini. Heshima, kuthaminiwa pia, watu wanakuona wewe sio mtu fulani wa mieyusho. Unapofanya kazi sio kwamba ndo najiweka cheap. Mimi nafanya kazi kutokana na vile ambavyo tutakavyokubaliana kwamba tutafanya kazi. Yaani nasivunjagi makubaliano. Nikishakubaliana naye tutafanya hivi kazi, basi tutafanya hivi kazi. Kwa hiyo kikubwa sisi ni tufanye kazi nzuri na ambazo zitaenda zitasifiwa vizuri. Sipendi tena kusikia hii kauli ya kusema kwamba huku kuna madirector lakini video zao sio nzuri. Mimi sisemi tu video zangu ndo nzuri, kuna watu wanafanya video kali mjomba. Mimi mwenyewe nikikaaga nikiangalia nasema siachi, lakini nakomaa. Kwa hiyo tufanye video kali ili na sisi tupate heshima nzuri. Nakukubali sana present.
Okay, nakukubali pia mzee. Big shout out pia kwa Rifat Effect, big shout out pia kwa mwanangu Icon Mill. Oya, ngoma zako unazipata wapi? Sema nao.
Patikana kwenye platform zote. Muziki wangu unapatikana kwenye platform baadhi. Kwa mfano unapatikana Boomplay pia kama Icon Mill. Unaandika Icon unaacha nafasi Mill, yani ICON unaacha nafasi MILL. Ngoma zangu video zinapatikana YouTube na YouTube channel yangu ni Icon Mill. Unaandika ICON unaacha nafasi MILL. Ukifika pale unabonyeza neno subscribe lenye alama nyekundu, litabadilika na kuwa na alama nyeusi. Then kuna sehemu ya kengele, kuna sehemu ameandika all personalized, unabonyeza pale. Kwa hiyo unaruhusu notification ili uweze kupata video zangu zote zilizotoka na zinazokuja. Usisahau kulike video, kuiangalia watching mpaka mwisho, lakini pia kucomment. Z mpaka Yemeni akilzangale energy kwa easy flow muni wezi me mjiku ball ni wafonyi mjiku roll ni mawakinyi ada go na switch chini vipi kwani nyinyi nani kuni this pate kitu gani beef ya ni stip na nini ku peace peace na money mula chesa na prit money buda nesa na miliki gani watoto dogo na waficha jani kwa madem zao na waficha ndani Oz boy stop the beat fika wakati tunafeel shame we mchizi na mimi mchizi unaleta waki eti kisa dem na iti ngapi kwenye ile game na iti fucking nishakuwa fame so stop spying my line nigga takugeuza tu wala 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 unaita Icon Mill the HK Southern Trap King you know me ukibisha andamana au sio bana na wakilisha Nyar Nation worldwide yeah kama yeah au sio bana na leo niko na matwan twan twize kutoka hapa pa Safari FM, Safari Media. Niko pia na Rifat Effect, Omi director Mnyama.